Kama mwakilishi wa wafanyikazi hapa Laikipia County, nimestuliwa sana na ripoti ambayo imetolewa na Cabinet Secretary Musalia Mudavadi ya kwamba the government inataka kuondoa hardship allowance kwa walimu na wafanyikazi wa Laikipia. Hiyo ni mambo imetustua sisi kwa sababu lile jambo lilifanya Laikipia iwekwe kwa ile kiwango ya hardship, mahali kuna ugumu sana. Yale mambo ambayo yamefanya Laikipia ikuwe hardship bado iko. Kama ni hali ya usalama, Laikipia usalama hakuna hata sasa. Mwalimu juzi kule Laikipia North alipigwa risasi kichwa, anatibiwa hapa cottage, bado usalama hauko sawa. Kama ni mambo ya transport na infrastructure, mabarabara bado iko vile ilikuwa, haija improve sana, na ukosefu wa maji na mambo kama yale. So mimi ningetaka kuuliza serikali inapofikiria kuondoa hardship allowance ichunge sana, isiguze Laikipia. Hauwezi ukakompea Laikipia na mtu ako Nyeri, mtu ako kule Kiambu. Hapa sisi tunapigana na bandits kila wakati, na hardship haistahili kuondolewa. Na wale ambao wanaangalia haya mambo ya kuondoa hardship ni watu ambao wamekaa Nairobi. Huwezi kaa Nairobi na ama ukae huko juu we ndiye utasema ati hardship itatolewa hapa Laikipia. Ningeomba mambo ya hardship ya Laikipia isiguzwe na ikue iendelee vile ilivyo hata tukiendelea mbele. Asante.
Kaa kama unafinya finya hiyo simu nini? Eh, ukuwe busy.
Sorry ya kinene.
Kaa kama uko busy. Akiongea tu itakuwa talking head.
Pata hardship allowance. Wote. Shida ni ati wale wanakuja kukagua, wanakuja hapa wanalala Hapa.
Hapa town.
Unaweza weka kwa nimeweka kwa si kwa kona sound by the.
Opposite of whatever we are doing. From either binary octal to hexadecimal back to decimal. We are supposed to do what? The same thing is applicable under octal. You are supposed now the divisor will no, that is the number that will be raised to a certain, dividing those numbers into groups of, but that is from hexadecimal, groups of 4, then you can.
Okay, someone else to tell us is account. Well, they are just media people and something happened in Nyeri. What can you tell us about in business? Maybe when you are studying, you talk of somebody can hold. Eh? What is holding?
To buy all the maize in Kenya and hide it in my store. What is called hoarding. You're kind of holding a lot of commodities in your own private gains at the expense of the country. So I know there's so much more.